Ozali.
Jina la Yesu.
Welcome your love, all the fathers, the mothers, the youth, and the children.
Na kama kunakuwa mgeni
If we have a visitor,
anaweza tu kusimama na anatuambia jina na mahali ambapo ametoka.
you can stand up, tell us your name, and tell us where you're coming from.
Yani, tupige makofi.
Let's clap.
Amen, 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 amen. Karibu papa, utatuambia jina na mahali ambapo umetoka.
Welcome. Please tell us your name and respect.
Sote tutasimama na utafanya tu reconnaissance ya kukaribisha ya ule ambaye amekupa pumzi ya uzima.
We are all going to stand up and we are going to welcome the one who's given you the breath.
Na kuna lugha zote, Swahili, Francais na Anglais,
We have Swahili, French, and English.
utachagua yenye utasema.
You can choose the one that you use.
Basi tunaenda 1, 2, 3. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Asante. Watoto wetu wote, kwa wazazi inabidi muangalie watoto vizuri.
And all our children. Our parents, you should look after your children.
Wakati wanatoka nje, tafadhali muwafate ili kwamba wasifanye mambo mabaya nje.
When they go outside, please follow them so they don't destroy things.
Na namba ya mtumishi pastor
The number for our pastor is 204
ni 204 930.
930.
Na wakati tunatoa, tafadhali
When we are offering,
tuendelee kujua ya kwamba tunaanza kujitembeza peke yetu,
we should remember that we are doing this on our own.
na tunaendelea kusema juu ya ajili ya kupata quelque chose ya kumpatia ule dada yetu.
That will be the last time where we are going to have some.
Amena kanisa.
Amen.
Karibu tusimame sote kwa sifa na maabudu, na tunatoa sadaka.
Welcome, let's stand all of us and let's offer our offering.
Na tunaendelea kusema kuna e-transfer kama kawaida.
We continue to remind that we have e-transfer.
Kama ukuleta sadaka, kuna kuwa e-transfer ambayo unaweza tuma sadaka hapo.
If you have no cash, where you can send your offering.
Karibu kwa wote.
Welcome to everyone.
Iko kwa ajili yetu hapa. Anaweza yote. Sema tu avec foi, atakushindia. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu, mwambie shida zako, mwambie Yesu.
Baba, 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 Baba. Bwana wa majeshi, Jehova Jireh, Jehova Shama. Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe. Haleluya. Yesu ni mfalme.
Mwanzo mpaka vinaendelea, kanisa ndio na tunasema asante sana, tunasema asante sana.
Thank you to the church. Thank you. Thank you very much. Prepare yourself.
Na mimi pia nijiandae
And I will prepare myself too.
kwa ajili ya kuona nini lile ambalo Mungu ameandaa kwako na kwangu.
In order to see what God has prepared for you and for me.
Na bila kukawia, tutamwalika Mama Karuba,
Without taking much of your time, we are going to welcome Mama Karuba.
ataombea sadaka na pia anaombea mtumishi wa siku ya leo.
She's going to pray for the offering. And she's also going to pray for the servants today.
Karibu.
Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu mweza yote. Baba, tunakushukuru, tunakusifu. Tunasema asante Yesu.
Ambao umetuandalia kwa jioni ya leo. Asante kwa kuwa yote Baba yatakuwa chini ya uongozi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi mwema tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yaani ibada imeshakuwa ya mcheka mcheka kweli.
The service has been really
Mcheka mcheka mbio. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mchana wa leo tutakwenda kukumbushana maneno.
For this afternoon, we're going to remind us the word.
Ni kukumbushana kwa sababu sio mapya.
It's just a reminder. We just need to remind each other.
Ni maneno ambayo tunasikiaga siku zote.
These are the words that we normally listen to every day.
Kama vile maandiko nasema kwamba tukumbushane maneno ya Mungu kila itwapo leo.
Just as the writing say, we need to remind the word of God every day.
Na leo tutakumbushana maneno yenye kuwa katika kitabu cha Rutu.
And today we are going to remind each other the word that is in the book of Ruth.
Rutu sura ya kwanza na mstari wa 8. Tunaruka tunakwenda 16
We're going to jump to 2016 to 17.
hadi 17. Sijui kama baba ameshapata.
I don't know if Papa, you are ready.
Kama kuna mwenye kuwa tayari karibu.
If there is somebody who is ready, he can read for us.
Hao waliofariki na mimi pia. Tunaruka kwa mstari
16.
16, 17. Naye Rutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. 17. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo.
Na Elimeleki.
These are the words to the book of Naomi, the story of Naomi and Elimelech.
Naomi Elimeleki. Hawa walikuwa watu wa Bethlehemu.
These are the people of Bethlehem.
Na wakati njaa ilipofika Bethlehemu,
When the army come to Bethlehem,
walikimbilia Moabu.
they ran to Moab.
Na huko ndiko walikokimbilia njaa.
And that is where they run out from hunger.
Wakawa kama wakimbizi huko.
They start being there as a refugees.
Kwa sababu ukishaacha nchi yako unaenda nchi nyingine unakuwa kama vile mkimbizi.
Because if you leave your country and go to the other, you're just like a refugee.
Na hapa tunaona kuna watu 7 ambao wametajwa katika habari hizi.
And here we see 7 people that have been mentioned through this news.
Ni watu 6, samahani.
These are the 6 people, sorry.
Ni watu 6 na nchi ambao walitoka ndani.
And the countries that they came from.
Tunamuona Elimeleki.
We see Elimelech.
Elimeleki ndiye aliyekuwa mume wa Naomi.
Elimelech was a husband to Naomi.
Ndio alianza shauri, tukimbie njaa inazidi.
He was the first who started that advice of leaving the country.
Mke wake naye akamkubalia.
And his wife also
Elimeleki wa kwanza akafa,
The first Elimelech died.
Maloni akafa,
Maloni also died.
na Kilioni naye akafa.
And also Kilioni followed.
Naomi akabaki mjane,
Naomi remained as a widow.
Rutu akabaki mjane,
Ruth remained as a widow.
na Orpa naye akabaki mjane.
And also Orpah remained as a widow.
Walikuwa watu sita, wanabaki watu tatu.
There were 6 people, but there remained 3 of them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise Jesus.
Yaani kilio kiliingia ndani ya nyumba yao,
That really mourning ended up in their houses, and it's really scrubbed on them.
kikawakwaruza kweli kweli. Wanawake tatu waliokuwa na waume zao
3 women who was their husband,
wote tatu wakabaki wajane.
all three they remained as widow.
Na walipokaa,
And when they were sitting,
Naomi alisikia ya kwamba Bethlehemu njaa imeisha,
Naomi felt that in Bethlehem there's no more hunger there.
eti panakuwa vyakula.
Yeah, she found out that food is there now.
Aliazimu kurudi.
And she was forced to go back.
Na aliporudi, kabla hajarudi aliambia wakazana wake,
And when she went back, before she went back, she told her in-laws,
akawaambia kwamba mimi hivi nataka kurudi Bethlehemu.
she told them that she wants to go back to Bethlehem.
Wakazana wakajitayarisha, sema tunaenda wote.
The daughter-in-law prepared themselves that they are going together.
Kweli wakaondoka, wanakuwa kule mbele.
They gone. When they went ahead,
Naomi akasema, sasa hao watoto ninaenda nao,
Naomi said, now this daughter-in-law that I'm going with,
mbona mimi sina watoto wa kiume wenye watawaoa?
I don't have any sons that will get married to them.
Aliwasihi ya kwamba enyi wanangu, rudieni kwenu.
He pleaded back.
Akabaki Rutu.
It stays Ruth.
Naomi akamwambia Rutu ya kwamba
Naomi told Ruth that,
si unaona mwenzako amerudi,
you see, your fellow has gone back.
tafadhali na wewe rudi,
Please, you can also go back.
mwende kwa mama zenu, kwa nyumba zenu na mama zenu, mkaolewe huko,
You should go to your mothers and to your houses and get married there.
na Mungu awape baraka, awabariki, awape heri, kuwafanyia vizuri kama vile mlivyofanyia hawa waliofariki.
And God shall bless you and give you honor to do good just the way he did to the others.
Lakini Rutu
But Ruth, in other hands, she did not agree with that.
alikataa, alikataa katukatu.
She did not agree with that.
Tusome hapa ku Rutu yenyewe hapa kwenye tulisomewa mstari wa 16 hadi 17. Sasa
We are going to read in the same book, Ruth, verse 6, 1,
Rutu sura ya kwanza 16 hadi 17.
16 to 17.
Acha tusome kwa haraka.
Let us read really quick.
Naye Rutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nao. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Au kuamua vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Number 10 is a good decision.
Rutu yeye aliamua maamuzi mazuri.
Ruth really decided a very good decision.
Alikataa katukatu kurudi kwao.
She denied along to go back home.
Kwa nini alikataa?
Why did she refuse?
Kwa sababu alichunguza kwanza Naomi,
Because she really looked at Naomi
akaona ya kwamba huyu ni mama mzuri,
and she saw that Naomi is a very good mother.
ana mashauri mazuri, anatuelekeza Mungu wake, na mimi siwezi achana na yeye.
She has good advice. She's really leading us to her God. And me, I cannot leave God.
Mahali anapokwenda nitakwenda.
Where she will go, I will also go.
Rutu alikataa Mungu wa kwao,
Ruth really denied their God.
akamwambia kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu na watu wako watakuwa watu wangu.
And he told her, your God, he will be my God. And your people, they will be my people.
Basi waliondoka kwa sababu Naomi ameshamsihi, yeye amekataa, na mambo ambayo amemwambia ni mambo ya kumregeza kabisa moyo,
They went along. Because Naomi pleaded her and she refused.
ya kuambiwa kwamba usinisihi nirudie
She told her, you should not plead me to go back so that to leave you.
ili nikuache, maana wewe unapokwenda mimi naenda huko,
Because you, where you are going, I'm also going there.
na mahali utakapokaa na mimi nitakaa hapo hapo,
And where you stay, I will also stay along with you.
na watu wako watakuwa watu wangu,
And your people will be my people.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
And your God will be my God.
Haya mwanangu, twende.
Let us go, my child.
Waliondoka.
They go.
Walifika kule,
When they reach there,
wakawakaribisha, wakaanza kuangalia, si Naomi huyu?
they welcome them. They start looking. Is that not Naomi?
Ni Naomi.
Yeah, it is Naomi.
Jamani,
Naomi's back.
Watu walikuja kushangilia Naomi.
People come and really gather, so many of them.
Wa miaka mingi hayupo.
For so many years she was not there.
Lakini Naomi alikataa kuitwa hilo jina.
But Naomi refused to be called that name.
Akasema msiniite mimi Naomi tena,
And she said, you should no longer call me Naomi.
kwa sababu tulielezwa hapa maana ya Naomi ni furaha.
Because we were being told that the meaning of Naomi is joy.
Mimi siwezi nikaitwa Naomi kwa sababu mimi ni Mungu aliniacha.
Because I cannot be called Naomi because God left me.
Mimi nakuwa uchungu.
I'm the bitter.
Mimi si furaha tena, kwa sababu yale Mungu aliyonifanyia ni machungu.
I'm no longer joy. Because of what God did for me was really bitter.
Basi waliendelea kukaa.
They stayed staying there.
Huyu Rutu akamshika kabisa mama yake mkwe, yaani huwezi kujua kama ni mama mkwe, ni mama yake tu wa kumzaa.
This Ruth really tied, gets stuck with her mother-in-law.
Anamhudumia kila kitu.
She really take good care of her.
Basi walipoendelea kukaa, akasema siku moja asubuhi,
When they stay living there, he said one day in the morning, and she said, Mama,
akasema ya kwamba mama, mimi hivi ninataka kwenda shambani huko.
I'm about to go to the garden.
Mama, na utakaposikia njaa
And when you feel hungry,
uje ule chakula kiko pale.
you should come and eat the food is over there.
Utakaposikia kiu ukanywe maji pale, wa vijana waliteka maji.
When you feel thirsty, you should drink the water that the youth fetched.
Akapewa neema
She gave a favor. She was given a favor.
na yeye kuchangia pamoja na watu
And she also shared along with other people all those things that they have.
vile vitu vyote walivyokuwa navyo. Na ndio maana alishuhudia kuona maajabu kupata neema kama hiyo.
And that's why she really witnessed. And to see how she got that favor.
Na kweli wakati wa kula ulifika,
And really, when the eating time reached, she went.
alienda kula pamoja na watu wenye walikuwa wanavuna saa ya kula.
She went and ate along with the people who are harvesting.
Akala mpaka kusaza,
She ate and ate.
akakunywa na maji.
And she also drank water.
Yale masazo yake yale,
Those are the remaining that she take away.
mtoto wa hekima wa busara
The person who is wise, she did not throw them away.
hakuyatupa, alitilia mamake mkwe.
She kept it for her mother-in-law.
Na wakati wa kumaliza kuvuna, alipewa ile kado yake na Boazi pamoja na ile yenye alifichia mamake mkwe, kile chakula aliacha.
And when they finished harvesting, she was given a gift along with the takeaway that she gave for her mother-in-law.
Mamake mkwe alipomuona kwenye anakuja kule
When her mother-in-law saw her when she was coming,
ana mzigo,
she has a very good luggage on her head.
mwanangu, akamkaribisha.
My daughter, she welcomed her.
Wewe ulienda kwa shamba ya nani ambao unakuja na mzigo hivi?
What farm did you go to for you to come with this?
Akamwambia eti anaitwa Boazi, waliniita Boazi, ndo kwenye tulikuwa, na aliniambia eti nisiende kwa shamba lingine, nitumike pale hadi watakapomaliza.
And she told her it's called Boaz. That is where we are. And he told me I should not go to any other farm until they finish there.
Wakati alitoa mzigo na akamfichulia mamake mkwe eti kaa kwanza chini na ukule hii, ndio vyakula yenye nilipewa.
When she take out what she came with and give her mother-in-law the food that she kept for her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mtoto wa hekima, mtoto wa busara.
That is a very bright child. The very bright child.
Wengine si wangesema ah, mama mkwe naye,
Other kids will say, this mother-in-law, let me just finish and I will get for.
acha nijikulie tu nijishibie tu, ataenda kula kwa hii yenye mimi nitabeba.
He will eat with the one that I will carry along.
Lakini aliona ya kwamba ni mbali kwenye atatengeneza vile vyenye alibeba,
But he saw that it's going to take long until he finished cooking whatever that she brought.
na mama yake mkwe ameshinda na njaa, acha na mimi niende namfichia kadogo na yeye akanywe maji.
And her mother-in-law was hungry She said that it will look better if I take away something for her.
Mama yake alikula na akafurahi.
And the mother-in-law ate and she was really happy.
Kesho yake hivyo na hivyo, na ilipofika siku moja,
The next day, when it reached this day,
Naomi alimwita Ruth,
Naomi, she called Ruth
akamwambia neno moja,
and she told her just a word.
alimwambia neno la muhimu sana,
She told her a very important word.
na hilo neno alilomwambia tutalisoma katika Ruth huyo huyo sura 3 mstari wa kwanza
The word that she told her, we're going to read it in that very same Ruth, chapter 1, verse, chapter 3, verse 1 to 5.
hadi 5.
To 5.
Tunaishia 5.
We're going to stop at 5.
Kwamba yule bado angali msichana mdogo.
He saw that her daughter-in-law was so young.
Hawezi akabaki hivyo hivyo, asije akawa malaya.
She couldn't stay like that. For her not to be a prostitute.
Alimwambia ya kwamba,
And she told her,
je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema?
my daughter, is it not okay for me to look for you somebody, for you to get a favor?
Alitaka kumtafutia
She wanted to look for her joy so that he will get the grace.
raha ili apate mema. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Na akamwambia ya kwamba,
And she told her
alimwambia maneno matatu.
3 words.
Maneno matatu ambayo aliyomwambia
Those 3 words she told her,
ni hayo tutasimamia hapo.
these are the ones that we're going to stop from.
Rutu alimwambia ya kwamba
Ruth told her that
aoge.
she should take shower.
Baada ya kuoga akamwambia jipake mafuta.
After taking shower, she told her to smear her body.
Baada ya kujipaka mafuta akamwambia uvae nguo nzuri.
After that, she told her to dress in very good dress.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Eti aoge
That she should take shower and then she smear her body and then she dress very good clothes.
kisha ajipake mafuta alafu avae nguo nzuri. Na atakapofanya hayo,
And when she does so,
alafu amwendee Boazi
then she should go to Boaz.
na angalie mahali ambapo atakapolala.
And she should see where he will sleep, where he will lie.
Binti alimwambia kwamba mama, hayo yote unayoniambia nitayafanya yote.
Peter told her, all those that you told me, I'm going to tell, I'm going to do so.
Wala hakubisha kinywa chake.
And he did not disagree.
Alitii maneno ya mama yake.
She accepted the word of her mother.
Na kweli alivifanya.
And really she did that.
Akabaki alikoga, akajipaka mafuta na akavaa nguo,
She showered and she dressed.
akaangalia mahali alipo,
And she looked where he was.
akaona ndo pale amelala.
And she said that is where he's sleeping.
Basi alienda na nyata.
And she went really slow.
Wakati alipoona ameshalala,
When she saw he was already sleeping, he really went really quiet and opened his...
akaenda polepole, akafunua shuka lake, akajilaza
and she lied on the feet of Boaz.
miguuni pa Boazi. Basi walikaa.
And they sat.
Walipokaa
When they were sitting,
wameshakawia kabisa.
they stayed there for a while.
Boazi akataka kujigeuza.
Boaz wanted to turn herself.
Wakati alijigeuza, akaona miguu inagonga kitu chenye kwa joto.
When he turned himself, he saw the feet. He touched something really hot.
Joto?
He was like, hot?
Nini?
What is this?
Akaangalia, akaona ni mtu.
He took a look. He saw that is a person.
Akauliza, wewe ni nani?
And he asked, who are you?
Rutu akajitambulisha.
And Ruth explained herself.
Kuna maneno ambao Boazi alimwambia.
They are the words that Boaz told her.
Alimwambia ya kwamba mwanangu,
And she told her, my daughter,
mwanangu, ndo yale ambayo tulisomewa maneno ya Boazi.
my daughter.
Akamwambia, Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyoyamfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua. Tangu hapo Bwana akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mbawa yake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unaona lile neno ambao Rutu alisema,
You see that word that Ruth said.
aliambia mkweo ya kwamba
She told her in-law that your people, they're going to be my people.
watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
And your God, he will be my God.
Ile imani aliyokuwa nayo ya kwamba Kuwa Mungu wa Naomi anakuwa Mungu wake,
That belief that she had, The fact that she said that the God of Naomi will be her God,
na ndo hizi baraka zinakuwa zinapatana naye.
and those are the blessing that is following her.
Boazi hakumwambia lingine
Boaz did not tell her any other thing.
isipokuwa la kumbariki, aseme Mungu akujazie.
It's just the blessing word. She said that God should fill you, and he started blessing her.
Anaanza kumbariki huyu Mungu wa Israeli ambao ulikimbilia katika mbawa zake,
This God of Israel that you ran to when you were sick, he should bless you.
akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ule Mungu aliyekubali tangu kule kwa nchi yako, aseme Mungu wako atakuwa Mungu wangu na watu wako watakuwa watu wangu.
That God that you accepted from where you came from. And you say your God will be my God, and your people will be my people.
Na huyu Boazi, kwa sababu muda wetu unayoyoma, tunaogopa muda wa kueleza mengi mengi.
And that Boaz, because our time is running, we're really afraid of
Huyo Boazi ndo alikuwa mume wake,
that. Boaz became her husband.
alikuja kuwa mume wake.
He became her husband.
Kwa sababu gani?
Why?
Rutu alitii yote aliyokuwa akimwambia mkwewe. Rutu alikuwa na upendo kwa mama yake.
Daughter-in-law to her mother-in-law. She was really loving to her mother-in-law.
Rutu alikuwa na adabu kwa mama yake.
Ruth was really respected with her mother-in-law.
Lakini kwa sisi wa leo,
But we of nowadays, if they told us, if they told her,
angemwambia hivyo, angemwambia sema, lakini we mama, lule mzee ndo unanipeleka kwake,
she would have said, that old man, you are the one that was sending me to.
mimi niende kule?
Me, I should not go to that old man.
Haka siendi, nitatafuta wa vijana kama waje yangu.
I'm going to look for my fellow youth who are my age mates.
Angesema nitatafuta waje yangu,
She should have said, I will look for my age mates.
lakini alisema ya kwamba mama, hayo unayoyasema nitayafanya.
But she said, Mama, what you said, I'm going to do it.
Na wakati alipotii, cha kwanza alianza kubarikiwa
And when she respected that, first thing is she started being blessed with Boaz.
na Boazi, na mwishowe akaja kuwa mume wake.
And at the end, he became his husband, her husband.
Hatuendi huko,
And he did not stop there.
sisi ni waenda mbinguni.
We are the people who are going to heaven.
Tuko hapa tumeacha shughuli zetu zote.
We are here leaving our expenses.
Kuna wenye walikuwa na makazi hapa lakini wameacha kazi,
There are some people who are working, but they stop working.
wanasema nitaenda kuabudu Mungu wangu.
They say, I will go and praise my God.
Na huenda unaweza ukasema ya kwamba sasa yeye,
And you can say that one,
kwa sababu ni wiki, ni mwezi wa wanawake, anakuja kutuambia ni wanawake, ni wanawake.
because it's the month of women, you have come here to tell us about women.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Uwe mwanaume, uwe mwanamke, sote ni wabibi harusi wa Yesu.
Either you are a man, either you are a woman, we are all the bride of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Ujue ujapokuwa mwanaume uko bibi harusi wa Yesu.
You should know, as a man, you are the wife.
Na huyo Naomi huyu tunamlinganisha na Roho Mtakatifu.
And that's Naomi. We are being compared as the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anatutakia mema,
The Holy Spirit wishes the good thing.
anatutakia raha,
He really wishes happiness, joy.
hataki tupotee, hataki sisi twende kuungua katika moto wa milele.
He doesn't want us to perish. He doesn't want us to go to and get burned in the fire, in the entire fire.
Unapokosea tu kidogo mwenda mbinguni, unajisikia roho inakuwa
When you are wrong, when you feel your heart is being gone so fast.
unakuwa na juta, unakuwa na juta. Roho Mtakatifu akuongoze.
And if the Holy Spirit is not guiding you,
Na kama roho yako haidundaji wakati unafanya kosa,
and if your heart does not shake when you're doing wrong, just know that you are following others.
jua uko mshindikizi, unakwenda kushindikiza waenda mbinguni.
You are taking others who you are following and taking those who are going to heaven.
Unapofanya kosa au unasema neno, unasema ah, nimeshasema tu basi niache.
When you are doing wrong, when you say a word, you just say, I've already said, let it be.
Na nilimwambililia akome kwanza, akome.
And I told her she should be
Mwenda mbinguni hawezi akafanya hivyo.
someone who is going to heaven cannot do that.
Mwenda mbinguni kwanza roho yake kilicho ndani yake akimkubalie kukwaza kufanya.
Someone who is going to heaven, what is inside her, it's not going to allow her to piss somebody.
Na kama kwa bahati mbaya alikwaza mwenzake,
If it's by mistake she pissed and wronged somebody, the Holy Spirit will not going to give her peace.
Roho Mtakatifu ampi raha, anadunda, anamwambia ulifanya vibaya.
It's going to shake and tell that what you did, you should not do it again.
Ndio Naomi wetu
Those are our Naomi.
anatuelekeza vizuri. Roho Mtakatifu anatutakia mema, anataka sisi sote tuende mbinguni, lakini Tunaambiwa hapa
They are really directing us well. He really wishes us well. He wants all of us to go to heaven. But We are being taught here.
kuna maneno tatu tunaambiwa tufanye.
There are those three words that we were taught to do.
La kwanza ni kuoga, la pili ni kujipaka mafuta, la tatu ni kuvaa nguo.
The first one, we should shower. The second one, we should smell our body. The third one, we should dress.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Je, unaoga?
Do you take shower?
Nafikiri kila mtu atatuambia sisi tulipo. Nani mwenye anaweza kuja kwa kanisa bila kwenda kudusha?
Who will come to church without taking shower?
Sote sisi tulienda bafuni.
We all take shower.
Tukaoga, tukaoga. Nani mwenye anakosa maji ndani mwake?
Who lack water in their houses?
So, sisi sote si tuko na madushi.
We all have water and we have body.
Tulikuja tunaoga.
We came and take shower.
Lakini kuoga tunaambiwa ni kutubu dhambi zetu.
But we are being told that taking shower is to repent our sins.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tuoge katika kisima cha damu ya Yesu Kristo.
We should shower in the river of the blood of Jesus.
Hatuwezi kumwendea Yesu Kristo.
We should not go to Jesus Christ just as our...
Ndio Boazi wetu. Ndio Boazi wetu. Sisi hatuendi kwa Boazi. Sisi hatuendi kwa Boazi.
We are not going to but we are going to Christ Jesus, the one who bought us in a very expensive price.
Sisi tunaenda kwa Kristo Yesu. Ndiye aliyetununua kwa bei kali. Alitununua kwa bei ya damu yake.
He bought us in the expenses of his blood, and we were made to be the groom.
Tukafanywa kuwa wa bibi harusi. Tukaitwa wana wa Mungu.
We were being called the children of God, and he is our groom.
Na yeye ni bwana harusi wetu. Aseme apaendi asiyeoga.
They say,
Asiyeoga haendi kwa Yesu.
if you don't take shower, you're not going.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ndio, tumesikia maneno mazuri,
Yeah, we hear the good words
na kwa sababu muda wetu unasonga mbele sana,
because our time is going really quick.
tunakuwa pia na furaha kubwa sababu tunakuwa na mtoto ambaye anakuwa katikati yetu.
We are also happy because we have a newborn who is among us.
Ya, na nitasema tu neno kidogo mbele mtoto huyu hajabarikiwa.
And I'm just going to read these few words before this kid be.
Tutasoma kwa lugha ya Kifaransa.
We're going to read in French.
Acha tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Let's read in the name of Jesus.
Des gens amenèrent à Jésus des petits enfants pour qu'il pose les mains sur eux. Mais les disciples leur firent des reproches. Jésus les vit et s'en indigna et dit, laissez donc les petits enfants venir à moi, ne les empêchez pas,
And in the book of Psalm told us this.
45 mstari wa 12
45 and verse 20, 12.
ni 27.
It's 27.
Acha kwanza tusome Wafilipi.
Let us first read in Philippians.
Wafilipi 4:7.
Philippians 4:7.
Neno la Mungu linatuambia hivi.
The word of God tells us this.
Sisi tunakuwa na macho inakuwa tamani hapa. Kama unaona pale unaweza soma. Wafilipi 4 mstari wa 7. Lakini ukisoma hapo maneno ya Mungu inasema hivi: na amani ya Mungu ipitayo akili zetu ichunge roho na akili zetu katika Yesu Kristo.
Amen.
Na Psaume 45 verset 12
Psalm 45 verse 12.
ase wafalme
It said the kings,
wasamini uzuri wako.
they really treasure your goodness.
Katika maneno haya tunataka kusema Irene abarikiwe
In this word, we want to say Irene shall be blessed.
na bafalme basamini uzuri wa Irene.
And the king should really take the goodness of Irene.
Unajua Irene wenye watampenda ni watu ya klasi.
You know, the people who love Irene are very high class people.
Sio useme hata amina kwa furaha kabisa. Hey.
Cheo mwa hii dunia.
People who have good post in this world.
Nilikuwa katika maombi na maneno haya ilifika juu yake.
I was during the prayers I was I must smear this word to this baby.
Mimi napasha mpagalo mtoto hii maneno. Ataolewaka na watu ya maklasi sana.
He will get married to the people of When I will be in heaven, people will say, Pastor Enge said this word over these kids.
Huenda tutakuwa tushakuwa mbinguni, watu watasema Pastor Enge alisemaka hii maneno juu ya mtoto. Baraka hizi mfuate.
May this blessing follow her.
Aseme na amani ya Mungu ipitayo akili zetu
It says that the peace of God, which transcends our understanding, shall guard the heart of this kid in the name of Jesus.
ichunge roho ya mtoto katika Yesu Kristo. Na kanisa tuseme ameni kama tuko pamoja.
Amen.
Niliomba usimame mahali ulipo tuweze kumbariki mtoto katika roho ya umoja.
I will ask you to stand where you are so that we can bless the kids in the heart of
Haiko hapa, okay. Mchungaji Papa Bena, ungepaza sauti kwa ajili ya mtoto.
Papa Bena
Karibu sana.
to bless the kids.
Bwana wetu mtakatifu wa
Tunabariki mtoto katika jina la Yesu Kristo.
mtoto huyu katika jina la
Tunamtia kwa mikono yako.
Weko mtawala wote, uko
Umubariki sai kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
mtoto akuye Bwana
Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu wa kubariki.
endelee tena mapenzi na nguvu zako zote vile nastahili.
Irene abarikiwe, Irene abarikiwe, Irene abarikiwe.
Bwana, tunapenda wewe mwenyewe uko mbele yake, tukunaacha mama na baba wamchunge tena vizuri pia ndani ya nyumba yako, wakichunga huyu mtoto vile nastahili.
Kwa neno lako abarikiwe, abarikiwe, aingiapo atokapo abarikiwe katika jina la Yesu. Baba, ninamwacha kwa mikono yako, umchunge na kila hewa mbaya katika ulimwengu huu, mipango yote ya adui ishindwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mtoto Esprit Saint pa Kristo. Bwana Yesu ashukilia ndani ya nyumbani yako vile nastahili. Bwana, mtoto yako alikuwafundishaka usiku na mchana. Huyu mtoto akuwe mtoto wa shauri tena mzuri kabisa, atakasomea tena vizuri.
Elle des armées, le roi des rois, nous prions cependant par la puissance du ciel, au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Bwana, tunawacha wote Mungu alale lako Bwana, kuwa mtangulia wabo, wewe tangulia baba, tangulia mama, wewe Bwana, bachunge tena malaika endelea kumetena katika jina la Merci.
Que la puissance soit sur elle et maintenant et à jamais. Utimize maneno yote juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Na kanisa la Bwana tuseme amen.
Amen.
Tunashangilia tena Bwana kwa makofi na vigelegele.
Can we clap for God again?
Mungu awabariki sana.
God bless you all.
Mungu akubariki sana Fred.
God bless you, Fred.
Mungu akubariki sana mama.
God bless you, Mama.
Ni siku nzuri sana.
It is a very good day today.
Irene ameongezeka.
Irene has been added.
Grace Choir imeongezeka.
Grace Choir has been added.
Utukufu umrudie Mungu.
May the praise be to God.
Amen.
Amen.
Kuna mtu alikuwa sema kidogo ni just muda inatukimbia sana.
Little, we are running out of time.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sijue kama ndasema Swahili or I should speak English.
I'm not going to speak in Swahili.
I don't know. If I see my baby, I see the grace of God.
Hajui Swahili.
Kama kuna sauti ya kumwimbia, kama mimi namwimbia Mungu, tu kama mimi naona huyu.
Akisema vile ni kwa neema ya Mungu. If he has a voice to sing,
Ah! Huyu wetu vile tunashikia. You don't know how I'm feeling. I'm feeling